Kocha mkuu mpya wa Yanga, kocha wa muda ambaye anakaimu nafasi hiyo, namzungumzia Bwana Juma Mwambusi ambaye amesema kwamba atairudisha imani ya mashabiki walio wengi ambao walikuwa wameshakwisha kuanza kupoteza imani na klabu yao ya soka ya Yanga, lakini pia baadhi ya mashabiki ambao walikuwa tayari wameshaanza kupoteza imani na baadhi ya wachezaji wakiwemo nyota wa kigeni kama vile Yacouba Songne ambaye amekuwa akizungumziwa sana kuhusiana na kiwango chake. Sasa Mwambusi anasema hivi: ni matumaini yangu kama ligi ikirejea watakuja kufanya maajabu kufuatia hali zao za kuendana na program za mazoezi kukubali, kwani kila aliyejaribu aliye karibu nao anaweza kuweza kuthibitisha kuwa sasa vijana wameiva. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Bwana Juma Mwambusi kuhusiana na Yacouba Songne, lakini pia wapo wachezaji wengine, mtu kama Razak, namzungumzia Abdul Razaki Fiston yule ambaye amekuwa akizungumziwa pia kwamba kiwango chake hakijawaridhisha baadhi ya mashabiki, lakini imani Mwambusi ameirejesha sasa kwa mashabiki na anasema kwamba mambo yataenda vizuri. Cha msingi ni kwamba tusubirie ligi kuu itakapoanza kuweza kutimua vumbi. Sasa mambo yatakuwa ni vipi vipi? Karibu sana, mimi nitakufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na hili, kwa sababu Mwambusi amezungumza kwa urefu zaidi au kwenye kile ambacho ameweza kuweza kunukuliwa nacho, tukiwa bado tupo kwenye maombolezo ya siku 21 za kuomboleza msiba ambao uliweza kuweza kutokea, msiba wa taifa, kuondoka kwa hayati Dr. JPM ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania bado tupo katika maombolezo au bado tupo katika majonzi, lakini alikuwa akisisitiza sana kuhusiana na swala zima la kuchapa kazi. Mwambusi ameendelea kuweza kurahisishiwa kazi mara baada ya ujio hata pia wa kocha mpya ambaye ametambulishwa majuzi hivi, ametua katika kikosi hicho, lakini Yanga kwa hivi sasa ambavyo tunazungumza, tayari tumeuanza mwezi mpya, wanaendelea na mazoezi au timu ipo kambini inaendelea na mazoezi, na wanafahamu mwezi huu wa 4 ndio ligi itaendelea au ligi itarejea kama kawaida kwenye utaratibu ambavyo tumeweza kuweza kuzoea mara baada ya kuweza kupisha kalenda ya kimataifa au kwenye mashindano, kwenye michezo ya kimataifa ambayo ilikuwa inachezwa katika ngazi ya taifa, kwa maana sio vilabu. Sasa kaimu kocha mkuu wa klabu hiyo ya Jangwani Bwana Juma Mwambusi ambaye ana uhakika zaidi kuwa nyota wake katika kikosi hicho ambao wengi walikuwa tayari wameshaanza kupoteza imani nao au wengi walikuwa tayari wameshaanza kuweza kuwabeza, amehakikisha kwamba wachezaji hao watarejea katika kiwango bora zaidi na watawashangaza walio wengi, ama kwa namna ambavyo anaona kwamba watarejea katika viwango vyao vya kawaida. Mwambusi yupo katika benchi hilo la ufundi na ndiye kaimu kocha mkuu kwa hivi sasa, na Yanga wapo kambini kwa hivi sasa kama ambavyo nimekufahamisha, na timu hiyo inaendelea na mazoezi ambako wachezaji wake wako tayari na ligi itakapoanza kutimua vumbi. Mwambusi amesema kwamba maandalizi yamekamilika kwa asilimia zote 100, ukiondoa tu changamoto za hapa na pale za siku moja ambazo zinaweza kuweza kusoviwa ama zinaweza kuweza kuwekwa sawa. Na pia Mwambusi amewataja wachezaji hao ni pamoja na mtu kama Yacouba Songne ambaye alikuwa akizungumziwa kwamba kiwango chake kimeshuka au kiwango chake kimeanza kudorora na haonyeshi kile ambacho wengi walikuwa wana tamani kuweza kukiona. Lakini mwingine ni Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos, mwamba wa Angola. Pia na yeye kulikuwa kuna komenti nyingi sana, majeruhi ambayo alikuwa akiyapata mara kwa mara, kama ilikuwa yanawatoa hivi mchezoni mashabiki na kuanza kupoteza imani na wachezaji hao. Mwambusi sasa anasema kuwa mambo yako sawa kwa wachezaji hao kwa maana ya Yacouba pamoja na Carlos Fernandez, na tangu ameanza mazoezi anasema kwamba amekuwa akionyesha hali ya kuweza kupanda kwa viwango vyao. Yaani kwa kifupi, hapa kuna mabadiliko makubwa. Sasa haya mabadiliko Tunatarajia kuweza kuyaona kwenye mashindano au kwenye michezo ya ushindani, kwa sababu mazoezini mchezaji anaweza kuweza kuonyesha kweli kiwango kizuri, lakini inapokuja mchezo wa ushindani kunakuwa na changamoto. Wakati mwingine pia inatokea labda aina ya wapinzani ambao timu wameenda kuweza kukutana nayo na aina ya kikosi ambacho mwalimu amekichagua au anakuwa ameenda nacho kwa siku hiyo. Na anasema jambo hilo limempa matumaini ya kuja kuweza kufanya makubwa zaidi na yale ambayo wengi pia wanayatarajia kuweza kuyaona kwake. Mwambusi anasema hivi: tangu nimeingia kambini baada ya siku kadhaa ambazo zilikuwa tumepumzika kuhusiana na msiba, pia tulikuwa tukiomboleza wa hayati Rais John Pombe Magufuli. Anasema nashukuru sana kwa hivi sasa wachezaji wangu viwango vyao vinazidi kuimarika, ambako ukiachana na wengine wote kwa sasa Yacouba pamoja na Carlos Fernandez wamekuwa wakinifurahisha zaidi na wameonyesha kwamba kwa sasa wameiva. Ni matumaini yangu kama ligi ikirejea wakati watakuja kuweza kufanya maajabu. Na pia anasema kufuatia hali zao za kuendana na program, hicho ndicho ambacho kimekuwa kikubwa zaidi na mazoezi ambayo pia wamekuwa wakifanya kukubali, kwani kila aliye karibu nao anaweza kuthibitisha kuwa sasa vijana hao wameiva na kwamba mimi naendelea kuweza kuombea kwa Mungu hadi ligi itakaporudi waje kuwa tishio zaidi. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo kaimu kocha mkuu wa Yanga wa hivi sasa, namzungumzia bwana Juma Mwambusi, kwa namna ambavyo amewatazama wachezaji wake au kwa namna ambavyo amekitazama kikosi chake. Na kweli kulikuwa na story nyingi sana, hadithi zilikuwa ni nyingi sana kwamba imekuwaje, mbona kama tumepigwa hivi au mbona kama tumeuziwa mbuzi kwenye gunia, alafu kila ambacho tulikuwa tunatarajia kuweza kukiona tukione kutoka kwao. Kwa hiyo yalikuwa ni baadhi ya malalamiko ambayo wengi walikuwa wakielekeza kwenye uongozi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga. Big up sana kwa Jimmy Crowd kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Ali Ngindo. Haya, sawa, naona ujumbe wako, lakini pia natoa big up sana kwa Godfrey Masele na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kutufuatilia. Huko serikalini mambo yanaenda kama kawaida, mambo ni ya moto. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kazi ni ile ile au mwendo ni ule ule. Habari wanazo. Nikukumbusha tuweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kwa ukaribu na urahisi zaidi. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.